Watoto wa kike kuvalia nguo ambazo kwamba hazina heshima, nguo ambazo kwamba hazina ustaarabu,
Ushikilie hili jambo na hii mambo ikomeshwe.
Viongozi wa kidini kutoka ukanda wa Pwani wamekemea vikali tukio la SummerTides lililofanyika wiki iliyopita katika kaunti ya Kilifi, wakidai kuwa baadhi ya matukio yaliyoshuhudiwa katika sherehe hiyo yalikiuka maadili ya jamii.
Na uchafu kufanyika na watoto wa kike kuvalia nguo ambazo kwamba hazina heshima, nguo ambazo kwamba hazina ustaarabu, jambo ambalo kwamba si dini pekee, hata mila zetu na maadili yetu haikubaliani na jambo kama hilo na mavazi kama hayo. Hatutaki watu waje wafanye mambo ambayo kwamba yatachangia maadili kupotea na watoto wetu kuharibika. Kama viongozi wa kidini tutahamasisha jamii na tutazungumza na jamii, tutatumia platform zetu za nyumba za ibada kuelezea jamii haya yote ambayo kwamba yanafanyika na yanaendelea, na hatuko tayari kukubaliana na jambo kama hili.
Katika hicho kitendo kilichofanyika ni sawa na kile kilifanyika Sodom na Gomora, na Mungu na Mwenyezi Mungu akaweza kuwasha kibiriti na inji ikaungua na watu wote. Naomba serikali, hasa rais wa nchi hii ambaye ndiye anaongoza nchi hii, Mungu ndiye alikupatia hiyo uongozi, ushikilie hili jambo na hii mambo ikomeshwe na isitusikise tena, na sisi tutahamasisha jamii na watoto wetu, hatutaki kusababisha Mwenyezi Mungu atuangamize maisha yetu.
Serikali yetu tukufu ya Kenya tunaiomba kwa nguvu ilionayo ifanye kila bidii na juhudi tuhakikishe vitendo kama hivi vinakomeshwa, na sio tu Malindi ama Mombasa ama Nairobi, sehemu yoyote. Hawa ndio ambao kwamba wanatuletea zile laana na zile shetani anapata nguvu kwa ajili ya mashetani binadamu kama hao.
Watoto wetu wanaharibiwa, wengi walitoka kule bara wakateremka mpaka huku, na sisi tunakemea kitendo hicho, na hasa wale ambao wana sponsor.
Kwa sasa mjadala kuhusu aina ya burudani zinazofanyika katika maeneo ya pwani unaendelea, huku viongozi wa kidini wakitaka kuwepo kwa uwiano kati ya burudani, utamaduni na maadili ya pwani. Nikiripotia Al-Haajar TV, mimi ni Abdurrahman Alwi.